Lakini nafahamu kuna ujenzi wa barabara hiyo ya Tungi Kibada kilomita 3.8 kwa gharama ya bilioni 7.6. Hata hivyo natambua ujenzi wa kipande cha barabara kutoka daraja la Nyerere hadi Tungi bado unasuasua. Waziri Jenista uko hapa, mkurugenzi wa NSSF yuko hapa, nina uhakika yupo mkurugenzi ndugu Elio uko hapa. Sasa nisikilizeni, ninafahamu kipande kile cha barabara, kaeni tu, kina urefu wa kilomita 2. Mkandarasi kwa yule aliyekuwa mkurugenzi wa NSSF Profesa Kanyaranyara nafikiri kitu hicho, walisaini mkataba ule kumaliza hizo kipande cha kilomita 2 ambayo itakuwa na njia tatu kwa bilioni 21. Ukigawa bilioni 21 ukachukua kilomita 2 ukazidisha mara tatu, kwa sababu ni njia tatu, maana yake ni kilomita 6. Maana yake kila kilomita moja ya barabara inakuwa bilioni 3.6. Kwa bei hiyo hakuna barabara Tanzania ambayo imeshawahi kujengwa kwa gharama hiyo kubwa. Kilomita moja ijengwe kwa bilioni 3.6. Lakini kandarasi akakaa tena pembeni, nasikia anadai bilioni 36. Sifahamu huo mkataba umewekwaje. Maana yake kila kilomita moja ya barabara inayojengwa hapo itajengwa kwa bilioni 6. Hakuna barabara yoyote duniani ambayo inajengwa kilomita moja kwa bilioni 6. Hata China haipo kwa kandarasi anakotoka. Sasa waziri upo, mkurugenzi yupo, nataka ndani ya siku 7 mulimalize hilo tatizo na kandarasi, na kwamba serikali haiko tayari kulipa hata hizo bilioni 36. Baada ya hapo kandarasi asipoamua kufanya kazi kwa mkataba wa mwanzo ambao napo aliwalalia, vyombo vya rushwa na TAKUKURU vianze kushughulika na wote, kuanzia kandarasi mpaka walio saini huo mkataba, ili tuone hiyo barabara ya kujengwa kilomita 1 bilioni 6 iko wapi duniani. Mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi miaka 17, ninafahamu gharama ya barabara kwa kilomita 1, na huu ni wizi. Lakini mkiona na resist contractor, fukuzeni, tangazeni hiyo tenda kupitia TANROADS, wajenge ile barabara, wasitucheleweshe, halafu yule tutakutana naye mahakamani. Hatuwezi tukavumilia wizi wa namna hii. Na ndiyo maana ndugu zangu, ninawaomba muendelee kuniombea. Haya ndiyo majipu yaliyokomaa, ndiyo majipu yanayonuka. Rushwa ni harufu mbaya. Wananchi wanahangaika kwenda kule, fedha zimewekwa mkataba wa ajabu tu. Walitakiwa wamalize kimya kimya ili tusiyajue hata haya mabaya yaliyofanyika. Waziri, kalisimamieni hili.